Ijumaa ijayo tutaingia mtaani, wataokoka. Halafu hatutumii maneno mengi. Frank, hebu shika maiki utukumbushe zile tano za Allen, vidole vitano na vinasimamia nini?
Asante sana Pastor. Tuna habari tano kwenye ushuhudiaji, na niseme tu kwenye mafundisho ya asubuhi ambao hawakuwepo, tunatumia vidole vitano kwenye kiganja cha mkono, ambayo tunaanza na kidole gumba, na kidole gumba hiki kinamaanisha habari njema ni kwamba Mungu anatupenda. Hatusemi tu Mungu anakupenda kwa maana ya kumnyoshea yeye. Tunapoenda kushuhudia tunajiingiza wote kwenye hiyo habari kwamba Mungu anatupenda sote. Lakini kuna kidole kinachofuata hiki hapa kinamaanisha habari mbaya. Namwambia habari mbaya ni kwamba sisi sote tumetenda dhambi, kwa sababu tukiendelea kutenda dhambi maana yake tutaishia pabaya, tutaishia jehanamu tukiendelea kutenda dhambi. Habari mbaya ni kwamba tukiendelea kutenda dhambi tutaishia pabaya. Lakini kuna kidole cha kati hiki hapa kinamaanisha habari mbaya zaidi, na habari mbaya zaidi ni kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Tukiendelea kufanya dhambi kwenye ile habari mbaya, lakini habari mbaya zaidi ni kwamba tutaishia jehanamu. Mshahara wa dhambi ni mauti, ndivyo neno linasema. Lakini kuna kidole kinachofuata, kidole cha pete, kinamaanisha suluhisho. Suluhisho ni kwamba yupo Yesu aliyekuja kwa ajili ya kutuokoa na hiyo mauti. Kwa hiyo namwambia kabisa kwamba Yesu yuko na yuko tayari kutuokoa. Kidole cha mwisho kinamaanisha, kinamuuliza swali, je, yuko tayari kumpokea Yesu sasa ili amsaidie? Sasa unapoenda kushuhudia, hauoneshi vidole kwa sababu tunayafanya hayo kwa watoto wadogo wa shule ya msingi kule, tunawatazamisha hivi tu, lakini tunapokuwa tunashuhudia watu wakubwa wazima wale hatuoneshi vidole, ila tunaishika sisi tunaenda kushuhudia kichwani mwetu kwamba nikitoka hii naenda hii naenda hii, kusudi usiseme maneno mengi ili uweze kuwafikia na wengine. Maana ushuhudiaji hatuishii kwa mtu mmoja, tunatamani tuwafikie huyu na huyu na huyu na huyu na huyu. Kwa sasa ukienda kwa mfano kama mimi hapa nitaenda nitamwambia, nitamsalimia kwamba habari yako ndugu yangu, unaendeleaje? Bwana, nimekuja na habari njema. Na habari njema ni kwamba Mungu anatupenda sote. Mungu anatupenda, ametuweka duniani kwa kusudi lake. Lakini ndugu yangu, kuna habari mbaya. Habari mbaya ni kwamba sisi wote tumetenda dhambi, tunamkosea Mungu, tunafanya mabaya ambayo saa nyingine tunayajua na mengine hatuyajui. Lakini tukiendelea kufanya hivyo, kuna mabaya yanatupata. Tuna habari mbaya zaidi. Habari zaidi ni kwamba mshahara wa dhambi, ukiendelea kufanya dhambi kuna mauti iko mbele yetu. Lakini suluhisho lipo. Anayeweza kutuokoa na hayo mabaya ni Yesu. Alikuja duniani kwa lengo la kutuokoa na hayo mabaya na atupe uzima wa milele. Je, uko tayari ndugu yangu sasa ili Yesu mwenyewe akusaidie kwenye hayo ambayo tunayapitia na anaweza kutusaidia? Atasema ndio. Akisema ndio, sasa unamuongoza ile sala ya toba. Asante sana.